Siri ya fichuka kilichomwondoa Ibrahim Ajibu Kadabra kutoka katika klabu ya Simba na kuelekea Azam FC iko bayana kwa sasa. Nikufahamishe, Azam imekamilisha usajili wa mwaka mmoja wa kiungo wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra ambaye alitangazwa jana Alhamis kupewa jezi namba 8 iliyoachwa na Abubakari Salum Sure Boy ambaye yeye ametimkia Yanga. Nyota huyo aliyekuwa anaitumikia Simba kwa misimu takribani mitatu tangu alipoondoka Yanga amekuwa kwenye wakati mgumu wa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi hicho cha Simba, hali aliyokumbana nayo kwa misimu yote mitatu. Ajibu alitambulishwa jana mchana na mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat kwenye ofisi ya klabu hizo zilizopo Mzizima, barabara ya Pugu jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa iliyotolewa na Azam FC kwenye ukurasa wao wa Instagram waliandika, tumeingia mkataba wa mwaka mmoja na kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu Kadabra. Kwa upande wa Simba wao taarifa ilisema, kwa maslahi ya pande zote mbili, uongozi wa klabu umefikia makubaliano na mchezaji Ibrahim Ajibu kusitisha mkataba wake kuanzia leo, yani siku ya jana. Kipekee tunamshukuru Ajibu kwa namna alivyojitoa kupambana kwa ajili ya Simba na tunamtakia kila laheri katika maisha yake. Ajibu anakuwa miongoni mwa wachezaji wachache wa Kitanzania waliopita kwenye klabu kubwa ya Yanga, Simba na Azam, wakiwemo Mrisho Ngassa na Deo Munishi Dida. Kwa upande wao wadau mbalimbali wa soka ambao wameandika kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii wamesema huenda Ajibu akaupiga mwingi sana ndani ya Azam FC mara baada ya kuonekana kukosa nafasi kwa misimu yote mitatu kuichezea ipasavyo Simba Sports Club, lakini kwa Azam ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Kwa taarifa zozote ambazo zitajiri za michezo na burudani kuhusu usajili pia, basi tafadhali endelea kufuatilia chaneli yetu ili usipitwe na chochote. Mimi naitwa Lombano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.